Kusema ukweli, mwananchi wa kawaida kwa saa hii anaumia, na kulingana na wabunge wale watapitisha hiyo mswada, nafikiri watarudi kwa ground na tumewamulika, hawatapita tena wakati ingine. Kama watapika hiyo kura ipite, hawatapita. Na sisi kama mwananchi wa chini ambayo tunaumia, mwana bodaboda, mafuta iko juu, kila kitu iko juu, tunashindwa tutafanya nini? Hata tunashindwa watoto kusoma imekuwa ni vigumu, kulisha mtoto imekuwa ni vigumu. Kwa hivyo upande wa serikali, Mheshimiwa Ruto tulimpea kura tukifikiria atasaidia mwananchi bodaboda. Hata kwa upande wake hatujawahi sikia mwana bodaboda ako upande wake, hatujawahi sikia mwana mama bodaboda, mwana mama mboga ako upande wake. Kwa hivyo sisi watu wa chini hatuangalie, asitupeleke na sisi ndio tulimpikia kura. Hata mapwenyenye hawa, hata akiwakata pesa hawa watu wapikangi kura, sisi ndio tunapika kura. Kwa hivyo sasa angalie watu wa chini kabisa, awasaidie. Akileta pikipiki hela anasema ya stima, tutanunua shilingi 300, 300,000 tutatoa wapi? Kwa hivyo hii mafuta angetengeneza, sisi tuendelee tu na maisha yetu ya kawaida ya.